Tuelekee visiwani Unguja ambapo kamanda wa polisi wa mkoa wa Mjini Magharibi Mkadam Hamisi Mkadam amethibitisha taarifa za kutokea kwa mlipuko wa bomu katika maeneo ya Michenzani kisiwani Unguja na kuathiri nyumba moja ambayo imevunjika kioo cha dirisha.
Kamanda huyo wa polisi amesema mlipuko huo umesababishwa na bomu lililotegwa kienyeji na watu ambao mpaka sasa hawajajulikana. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Kulthum Ali kutoka Zanzibar.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo mjini Unguja wakati alipozungumza na TBC katika mahojiano maalum kuhusu tukio hilo, Kamanda Mkadam amesema kuwa kutokea kwa mlipuko huo haukuweza kuleta athari yoyote kwa wananchi, bali mlipuko huo umeweza kuathiri nyumba moja na kontena moja ambalo lilikuwa karibu na eneo la mlipuko. Hata hivyo, amesema jeshi la polisi Zanzibar bado linaendelea kufanya uchunguzi wake ili kuweza kumbaini mtu ama kikundi chochote kilichoweza kuhusika kufanya tukio hilo ambalo linakwenda kinyume na sheria.
Kwenye kontena ambalo bado halijaanza matumizi palitokea mlipuko mkubwa uliosababishwa na tuite tu kwamba ni bomu lililotengenezwa kienyeji kwa ule utaalamu wa mwanzo, kwa ule ukaguzi wa mwanzo, na kupelekea kontena hilo ambako ndipo palipozikwa lile bomu kupasuka mlango wake, yani mlango ulitoka na bawaba, lakini pia paa lake lile kontena lilitoka na kwenye ukuta wa kontena lile pia limepinda.
Akitembelea eneo hilo, naibu katibu mkuu wa CCM Vuai Ali Vuai ametoa tahadhari kwa wananchi kuendelea kuimarisha amani ya nchi hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu wa marudio.
Lakini bado tuendelee kudumisha umoja, tuendelee kudumisha amani na tuwatake wananchi wetu wajitokeze kwa wingi, wana CCM wajitokeze kwa wingi tarehe 20 Machi kwenda kupiga kura.
Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.